Usemi wa kuzaa si kupata bali kupata ni majaliwa umethibiti jana katika kijiji cha Jojo kata ya Kirongwe kisiwani Mafia kufuatia tukio la kusikitisha la mtoto kumshambulia kwa vitu vyenye ncha kali baba yake mzazi. Haswa TV tumezungumza na mwenyekiti wa kijiji cha Jojo, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kueleza hatua walizozichukua. Mimi ni Hadija Waziri na hii ni Haswa TV.
Habari iliyokuwepo kwamba yule mtoto alitoka zake kulewa banja huko, alipotoka zake huko akaja zake Jojo kwa baba yake pale nyumbani anapoishi. Sasa inasemekana walikuwa na matatizo na baba yake, anataka mpe hela atumie. Sasa baba yake anamwambia mimi pesa sina, nimekununulia pikipiki utumie. Wewe pikipiki unatumia ovyo, utafuti mafuta, kila kitu nikutolee nini? Sasa ndo akawa anasema, anawaambia wenzake, mimi huyu kanitoa Dar es Salaam kuja huku akanisaidia maisha na nizingua mimi leo huyu naweza nikamuua tu yote, akinichafua mimi nitapiga mtu hapa. Kajuzi ndo kachanganyikiwa asubuhi, kenda zake huko na maneno yake. Aliporudi saa 1 usiku kaingia ndani, wakaanza kukorofishana na babake kimaneno kimaneno. Alipotoka nje babake ana habari, yule kaenda kuchukua nondo akampiga nayo ya kichwa babake, akamwangusha chini. Babake anapiga kelele, akampiga kisu cha mkono, yaani alimchaja kwenye kidole kimoja. Wakatokea watu tena pale, ewe ewe ewe, yule mtoto akachukua pikipiki akakimbia. Bahati nzuri tumekuja kumkamata Kilindoni juzi jana,
Tukampeleka polisi, hivi yuko polisi.
Baba yake ameenda hospitali pale Jojo, akapimwa akaonekana yuko salama, akashonwa. Jana akaja kujiridhisha hospitali ya wilaya, tumepata kibali kwamba afya yake bado iko vizuri, kwa hiyo tumerudi huko nyumbani, anauguza vijana.